13, 19:13, 19:13. Anasema akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakapokuja. Sasa wewe utajua ni mwalimu au ni mwinjilisti au ni nani, utajua. Andika, kuna sehemu kama una Biblia yako, kuna sehemu imeandika akawapa mafungu, wekea mstari. Sasa hapo sijui ni mwalimu wa kuwekea mstari, sijui. Haleluya. Halafu fanyeni biashara, wekea mstari. Kama ni Biblia yako, lakini kama una simu unaweza ukaiwekea rangi. Na ninasogea kwa ujumbe unaosema kusimama katika majira ama kusimama katika zamu na nafasi yangu. Anasema akawaita watu 10. Kuna mtu ameita ambaye ni bosi, ambaye kwa tafsiri ya kiroho ni Mungu mwenyewe aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayetoa yale mafungu. Akawapa mafungu. Anayetoa mafungu sio wewe, anayetoa mafungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaandika anayetoa mafungu ni Mungu ama ni bosi. Au bosi ndio anatoa mafungu. Lakini akawapa watu gani? Aliyowapa, aliwapa watumwa, akawaambia fanyeni biashara. Na hapa anayeambiwa kufanya biashara sio Mungu mwenyewe, bali ni mimi na wewe. Fanyeni biashara. Kwa hiyo Mungu anatoa, sisi tuna jukumu la kufanya biashara. Kwa hiyo katika neno hili wakati Baba amelitoa, nilipata tafsiri moja ya kwamba ni mwaka wetu wa kazi, ni mwaka wangu na Mungu, Mungu kufanya kazi ya kunipa na mimi kufanya kazi ya kuleta faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusilichukue kwa kulisherekea tu bila kujua kwamba tuna kazi ya kulifanyia. Anayefanya biashara ni wewe, sio Mungu. Anayefanya biashara sio bosi, ni wewe. Akawaita akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapofanyeje? Nitakaporejea. Kwa hiyo bila kutambua nafasi yako na kusimama katika zamu yako, hakika hautaweza kurejesha faida. Mungu ameshaketi katika nafasi yake, ametuita, ametupa mafungu. Wengine wainjilisti, wengine ni walimu, wengine hapa, ashukuriwe Mungu kwenye somo langu, wengine mmepewa hapa hapa, mmeanointiwa. Haleluya. Nendeni, tunatamani tuone biashara zikifanyika, tunatamani tuone wamama wakiinuka, vijana wakiinuka, kila kitu ambacho au kila idara uliopewa tuone inaleta faida katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naendelea kujipima kidogo kuona kama hii madhabahu naimudu. Kwa hiyo msiogope. Haleluya. Amen. Wale wataalamu wa mapikipiki, ukiwasha pikipiki unavuta mafuta kusikia kama yanaweza ikapandisha mafuta au. Kwa na mimi najaribu kupandisha mafuta. Haleluya. Warumi 8:30, Warumi 8:30, Warumi 8:30. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno linaturudisha katika neno letu la mwaka ya kwamba alikujua tangu asili, akakuchagua tangu asili, alikupa kipawa na karama akiwa anategemea kupata faida kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatarajii aone amekupa karama alafu aizai, haitoi matokeo. Kusudi la Mungu anapotuita ametupa vipawa, amewekeza. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye anawekeza halafu anategemea kuwa anapata hasara kila wakati. Hakuna. Kwa hiyo na Mungu ni kwa Kisukuma tunaita investors. Yuko katika watu ambao wana invest. Haleluya. Kwa Kisukuma. Haleluya. Kwa Kichaga tunaita wawekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Mungu ni mwekezaji, amewekeza karama, amewekeza uimbaji, amewekeza maombi, amewekeza vipawa vingi ndani mwako. Anachotarajia ni kuona vinaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amesema aliyowajua wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Umehesabiwa haki kwa ajili ya kuleta faida mpaka uendelee kufanya biashara mpaka atakapofanyeje? Atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Yohana 15:16. Yohana 15:16 anasema si ninyi mlionichagua. Mjafika? Halo. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa ama yapate kudumu, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa ajili yangu hawapeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, si kwamba ni wewe umemchagua Mungu. Yaani haikuwa ni bahati mbaya wewe kuokoka. Mungu alikujua tangu asili, akakuchagua tangu asili, akakuleta, na kazi aliyokuleta ni kwa ajili ya kwamba uzae matunda na matunda yako yapate kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia mwaka wa kutandawaa, nimeitamka vizuri? Wasukuma kidogo, haleluya. Mwaka wa kutandawaa. Ndio, Pastor Ben unisaidie. Tuseme mwaka wa kuijaza nchi, si inaeleweka hiyo? Amen. Mwaka wa kuijaza nchi ni kazi yangu na wewe. Kila mmoja ana pati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa uwanjani, nishawahi kuchezaga mpira, mama akanifungia ofisini kwa mwalimu mkuu. Ikifika breki mimi naenda moja mara moja, moja mbili mara mbili, sicheze mpira, lakini nilikuwa napenda. Sasa kwenye uwanja kuna kipa, kuna beki, kuna striker na vitu kadha wa kadha. Hatuwezi wote tukacheza tukasema tunaenda kushambulia goli, tunaenda kufunga wote kwa wakati mmoja, hakuna. Ila ili tupate ushindi kila mmoja ana pati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukawa golikipa dakika hiyo unakuwa beki, dakika hiyo unakuwa forward, dakika hiyo unakuwa sijui mfungaji, dakika hiyo wewe ndio unakuwa kocha, dakika hiyo unakuwa kamati ya ufundi. Hakuna kitu kama hicho. Hata katika mwaka wetu wa kutandawaa, kila mmoja amepewa nafasi yake. Unapoleta moja tukajumlisha moja tukajumlisha moja, tukiunganisha hapa, vitu vinatokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachohitajika kila mmoja acheze katika nafasi yake. Mchungaji ucheze katika nafasi yako, shemasi ucheze katika nafasi yako, huyu acheze katika nafasi yako. Mwisho wa siku lazima tutafunga na matokeo yatatokea katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua ukizungumziaga mpira watu wengine wanaanza kuwaza mpira ya juzi. Sijazungumzia hivyo. Ninaomba turudi kwenye somo katika jina la Yesu. Masuala mengine sipo huko. Nilikuwa nakutolea mfano. Hata Yesu Kristo alitolea mifano ya harusi, kwa sababu wale watu walikuwa wanapenda harusi na kuna harusi namna walikuwa wanazichukulia ili wale watu waweze kufanyeje kuelewa. Akazungumza swala la bibi harusi ili mpate kuelewa. Na mimi nimetolea hii ili unielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema si ninyi mlionichagua mimi, na si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, yapate kudumu. Umechaguliwa mwana wa Mungu, una kitu cha tofauti, acha kujidharau. Baba ameanza na neno kubwa sana, anasema awaye mtu yoyote asiudharau ujana wako. Na mimi naweza nikasema asidharau mwanzo wako mdogo, asidharau kile unafanya. Maadamu umesikia maelekezo kutoka kwa Mungu, lolote atakalowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wangelikuwa na viburi kama mimi, nisingeweza kuteka maji kwenye nikaweka kwenye mabarasi, halafu nikampelekea askofu wangu, tungegombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu amesema lolote atakalowaambia, walifanya na wakampelekea mkuu wa masinagogi, na alipokunywa akasema alo, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote atakalokuambia fanyeni. Haleluya. Usiulize maswali. Usiulize swali. Kama ni Mungu amekwambia, haijalishi ni katika udogo, haijalishi ni katika ukubwa, haijalishi ni katika kudharaulika, lolote atakalokuambia fanyeni, na litakuwa na matokeo katika jina la Yesu Kristo. Si wewe uliomchagua. Sio wewe uliomchagua. Sio wewe uliomchagua. Mungu amekuchagua. Wanafikiri tungepigiwa kura mimi ningestahili. Hujajua tu. Haleluya. Anasema nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi ya kimungu, tunapoomba vitu vinatokea. Kuna watu hamtakaa mpate vitu fulani kama hamtakaa kufanya kazi ya Mungu. Narudia tena. Hiyo sijui kama imekazi. Hiyo imesound kidogo. Kwamba hautakaa uvuke katika kikwazo ulichonacho kama hujakubali kuifanya kazi ambayo Mungu ameikusudia. Kuna vitu vingine tunahangaika navyo kuviombea, kumbe tungeenda tu tukajiposition kufanya kitu cha kimungu, vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema lolote mtakaloomba kwa Baba.
kwa jina langu atawapa. Kwamba kuna vitu vingine tunaomba hatupati kwa sababu kuna sehemu hatujazaa matunda. Kuna sehemu tumefeli, kuna sehemu tumesheki, tunataka vya kwetu ndo vifanyike. Kumbe kuna kitu cha kimungu ambacho ni cha kijinga. Anasema hekima ya Mungu kwa wanadamu ni nini? Ni upumbavu. Kuna vitu vya kimungu ambavyo anaweza akavileta ni kama vya kitoto, kujaza mabarasi ya maji ni kitoto, eh? Lakini vina matokeo, vina matokeo. Lolote atakalo kwambia fanyeni, lazima tutandawae katika jina la Yesu. Haleluya. Nimejitahidi kuisema hiyo. Haleluya. Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mungu akambariki Nuhu na mwanae akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu amekubariki. Mungu amekupa kitu tofauti na cha mwingine. Kuna namna ukizungumza na mtu, ukimuencourage, anaona kuinuka. Kwa sababu una kitu cha tofauti. Kuna mtu ukiomba tu ukisema. Mimi kuna wakati mwingine baba sihitaji aniombee, nahitaji tu aseme. Akisema mwanangu usijali, anakuambia sawa sawa, iko sawa Edson, nakwambia sawa sawa. Na mimi naiweka sawa sawa, imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji lapa shetele bakori, ni sawa, kuna wakati wake, lakini kuna wakati nahitaji neno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hili neno anasema zaeni na mkaongezeke. Alishasema zaeni, ni jukumu letu kuzaa. Kwamba wote tutazaa watoto? Hapana. Usikariri. Kuna wengine tutaondoka bila watoto hapa. Hiyo ni ngumu sana baba. Au niipoze? Wengine tutabarikiwa watoto. Haleluya. Naomba niipoze. Kwamba si kila mmoja atakuja. Kwamba amesema zaeni mkaongezeke, kwamba ni watoto. Nikwambie my dear friend, kama Mungu atakupa uzao wa watoto wengi na unaweza kuwahudumia, fanya. Lakini mimi nimemwambia Mungu nahitaji hawa watatu na wanne ni zawadi yake amenipa. Jumla familia watu 6. Wewe unataka 12, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini Mungu hajatuita kuzaa watoto. Anaposema kujaza na kuijaza nchi, hatuijazi katika watoto, tunaijaza katika neno, tunaijaza katika maombi, tunaijaza katika huduma, tunaijaza katika watu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema tuijaze nchi, hatuijazi katika kuzaa tu. Pambana mwanangu, pambana tu, weza tu. Tutakusaidia kule. Tutakusaidia. Usiwakimbie, wahudumie, wape mahitaji muhimu katika jina la Yesu Kristo. Tusiwekane kwenye shida. Kwamba Mungu amesema tuzae tukaijaze nchi. Nchi inayozungumzwa hapa, I'm sorry, nimehama. Nchi inayozungumza hivi hapa, wewe hauna uwezo wa kuijaza Tanzania hii. Hapa hazungumzi nchi ya Tanzania, anazungumzia upeo wa macho yako yanapoishia, ndio mpaka yako ya nchi. Huwezi kuniambia taifa la Israeli lilikuwa lina nchi ya Wagirgashi, wa Amori, wa nini, kwamba yote yalikuwa ni kama taifa la Tanzania. Hapana, yale yalikuwa ni makabila yanaishi sehemu fulani. Mungu amekuita kujaza uchagani. Jaza neno la Mungu, sio watoto tu ndugu. Na wewe acha kututania bana. Halo. Halo. Hey, wewe. Mungu ameniita kupeleka injili Usukumani, na sukuma injili kweli kweli. Halo, napaswa nijaze injili kila mtaa Mungu alikonipeleka, ndio nchi yangu ya Usukumani, nasukuma kweli. Wewe pambana kwamba unaenda Reba. Jina la Bwana libarikiwe. Jaza uchagani, jaza huko imo, jaza. Lakini mimi ninachokijua ni kujaza nchi, kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi ni zaidi ya kwenda Reba na kusukuma mtoto. Kila eneo kwenye biashara tunajaza. Tunawasukuma akina Pastor Dani wanaenda kwenye biashara, kwenye maombi akina Pastor Agustino wakapambana mapepo huko katika jina la Yesu. Kwenye injilisti tunapeleka hao. Haleluya, tunajaza. Hey! Tunajaza. Wakina Katongo waende huko kwenye Zejuisi, tujaze uwepo wa Mungu. Wakati watu wanakaa pale kwenye Zejuisi, vitu vinatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi muda wangu, haleluya. Mtaniambia? Halo. Hakuna kitu kizuri sana na kibaya sana kama ukiwa kwenye mimba kama hii, afu watu wametandawaa hivi, alafu unapewa dakika fulani. Haleluya. Yote ni mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akawabariki akamwambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaijaze nchi. Tunaijaza kwa neno, tunaijaza katika lugha ya kimungu ya kimbingu, tunaijaza katika kuencourage watu, tunaijaza katika kuona watu wanatoka katika dunia wanarudi kwa Kristo. Sio kupambana kuongeza watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nipo Usukumani tunazaa. Haleluya. Tunazaa, tuna familia kubwa. Kwa msituhukumu kwetu, tunaendelea kuongezeka katika jina la Yesu. Zipo nyakati, kama unaandika, nione kalamu na daftari. Halo, safi sana. Amen. Hiyo imekaa sawa. Mimi kabla sijaanza ibada lazima nikague daftari na kalamu. Lakini naona hapa tumekuwa kidogo. Haleluya. Naona wengine ndo bado wanajitafuta. Zipo nyakati na majira Mungu anatutaka ama anatusubiri tufanye kwa sehemu yetu. Kama hapa Mungu ameshatoa mafungu, anatusubiri tufanye. Mungu ameshaweka uongozi, anakusubiri ufanye. Anakutazama. Anatazama unaleta matokeo gani, anakusubiri. Habakuki 2:1. Huyu ndugu alikuwa akiishi katika maisha ya kulalamika fulani hivi, alikuwa na kilalamiko fulani hivi, lakini baadaye akatambua kwamba hapa ninachokifanya sio, hapa nina long. Ngoja, kuna position ambayo nimeipoteza, wacha nirudi katika nafasi. Kwa hiyo ili Mungu wakati mwingine afungue kinywa, afunguke na aseme, ni mpaka uketi katika position yako. Abrahamu akambeba Rutu. Wakati anatembea Mungu akusema. Wakati ametengana na Rutu, Mungu akaanza kusema kwamba position na nini, nafasi aliyokuwa nayo Abrahamu akiwa na Rutu, Mungu hakuwepo katika nafasi hiyo. Wakati amerudi katika nafasi, Mungu anaanza kusema na Abrahamu na vitu vinafanyaje? Vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyomjibu katika habari ya kulalamika kwangu. Huyu ndugu analalamika. Analalamika. Wakati analalamika hakuwahi kuisikia sauti ya Mungu. Saa nyingine sio kwamba Mungu afanye, si kwamba Mungu hayuko tayari kufanya, lakini tuna malalamishi mengi, tuna manunguniko mengi. Hata sauti ya Mungu inapokuja. Jana nilikuwa naongea na my sister Anna, Anatete, bado namuita Anatete kama jina jingine sijatambulisha. Mimi bado namuita Anatete. Kuna kipindi tulikuwa tunaomba, tulikuwa tuna kikundi cha maombi. Mama Abra niseme, tulikuwa tuna kikundi mama cha vijana tulikuwa kama watano, Pastor Nice nikumbushe. Tulikuwa kama sita hivi, tunaomba wachumba kuoa na kuolewa. Halo. Wewe cheka wewe, alafu hujaolewa na kuoa, alafu wewe unacheka. Sisi tumeona matokeo, amebakia mmoja tu. Na mwenyewe nimepata taarifa mwezi wa 4. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulikuwa tunakuja hapa tunakutana, tunapiga maombi, tunashirikishana. Umeona? Sasa mara wa kwanza akachomoka, akina Pastor Esther wakachomoka, mimi nikachomoka. Haleluya. Akina Pastor Nice wakachomoka. Huo ni matokeo, simchapie Bwana Yesu Kristo makofi na wewe. Halo. Halo. Tumebakiza mmoja, si ndio? Au wengine waliongezeka. Ameongezeka. Na mwingine alikuwa na trip kama umeme. Alikuwa afanyi muendelezo wa maombi. Kidogo naye bado mshale unaenda zero, unaenda hivi. Haleluya. Sasa sisi tuliokaa katika maombi tulimvuta Apostle Focus, hakuona kwingine. Arusha kote hakuona. Akiwa kwenye semina ya vijana nikaa naona anatupia jicho. Nikajua tayari huyu. Haleluya. Hawezi chomoka. Hawezi chomoka. Wewe. Wewe. Hey. Hello. Na basi naomba turudi kwenye neno. Kwamba maana yangu ni nini? Jana nilikuwa naongea naye tunakumbushana, dada Rose Ngoda ana kipindi kinaitwa TBT. Kwa hiyo na sisi tukawa tunakumbushana TBT. Tunazungumza mambo ilikuwaje na nini na nini, yale tunakumbushana. Akaniambia mimi kuna wakati baada ya ile kundi kuwa limetawanyika na limepungua, nilianza kupata kama Mungu akiniambia sio, lakini bado namlazimisha Mungu kwamba ndio niko sahihi. Sema nilipita katika kipindi fulani ambacho akikuwa ni kizuri, mpaka kumbe maombi yalipomtoa mtu kutoka kae huko yakamleta hapa MTBC. Ana akachomoka. Haleluya. Sasa namaanisha nini? Kuna wakati Mungu Mungu anakutaka ufanye jambo fulani, lakini kwa katika makelele, katika kulalamika, unakosa kusimama katika zamu yako na uwepo wa Mungu unaondoka. Unajikuta unabaki katika kulalamika, katika kunungunika. Ndio issue ya Habakuki. Angalia Habakuki 3. Habakuki 3:3 anasemaje? Jamaa anajua kwamba Mungu tayari ameshasema. Habakuki 3 anasema Mungu alikuja kutoka Tema, naye alikuwa mtakatifu kutoka mlima wa Parani, utukufu wake ukaifunika mbingu, nayo mbingu ikaijaza sifa yake. Ameanza kutambua kwamba Mungu anaweza kutoka sehemu na akafunika sehemu, utukufu ukatandawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwanzo alikuwa ananungunika, wakati mwanzo alikuwa analia, wakati mwanzo alikuwa kama Mungu afanyi. Kwa hiyo wakati mwingine sio kwamba Mungu afanyi, Mungu amefanya, Mungu ameshasema, ila sisi tumejiweka mbali na Mungu. Tunataka kusikia kile ambacho tunahitaji kusikia. Nataka nikwambie my dear friend, wakati Mungu akupi kitu unachokitaka, anakupa kitu unachokistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujanielewa hiyo, hauitaki. Ulikuwa unataka nizungumzie masuala ya uchumba. Mwachie Pastor Beni hiyo. Masuala ya mahusiano. Mimi nazungumzia swala la kwamba Mungu akupi unachokitaka, wakati mwingine anakupa unachokistahili. Wakati mwingine una kiburi, Mungu anakupa makwazo ndio unayostahili. Ukwazike mpaka ukae fresh. Juzi hiyo baba aliniambia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naifanyia kazi. Haleluya. Pastors wanaelewa. Nyingine msielewe, msiwe na haraka. Wala usihangaike kuja kula chakula cha pastors. Utawekewa mafuta, utapakwa mafuta kabla wakati. Hiki ni chakula cha kwetu, acha tukule. Hichi ni cha kwangu na baba aliniambia. Wala usipambane kukijua, kuchukua tunazungumzia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Habakuki alipoketi katika nafasi yake, ukirudi hapa nyuma sura hii ya 3, ukirudi hapa nyuma anazungumza vizuri ambavyo Mungu anarejesha, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wasii katika jina la Yesu Kristo. Si kwamba Mungu hafanyi, Mungu anafanya na Mungu anatenda. Ishu wewe uwe tayari kukaa katika nafasi yako. Na natamani kanisa la MTBC, hili neno sio jepesi kama wewe unavyolichukulia. Kama tulivyolishangilia tarehe 31 kuingia tarehe 1, ni zito sana. Keti katika nafasi na matokeo yataonekana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Si kwamba Mungu ameshindwa kuijaza nchi, kutandawaa katika nchi mwenyewe. Yaani usije ukadhania kwamba Mungu anatupa hili neno kwamba alishindwa yeye kutandawaa, alishindwa kujaza nchi, alishindwa kufanya. Mungu ametuamini, Mungu ametupa nafasi tufanye badala yake. Mungu amekupa uchungaji, Mungu amekupa uinjilisti, ufanye kwa badala yake. Atakaporudi aione faida. Sio kwamba ameshindwa kufanya. Warumi 8:28, Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Anafanya kazi na wale wanampenda. Mungu amekupa kipawa hicho kwa sababu anajua unampenda. Anachokihitaji aone kipawa hicho unakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba alikuwa ameshindwa. Ukitaka kuelewa, kuna jamaa mmoja anaitwa Balaamu, aliona kama Mungu yuko sehemu fulani, akaamua kufanya kile ambacho alijisikia kufanya. Mungu akamuonesha kwamba nina uwezo wa kumtumia nzobe. Nzobe mnamjua? Punda. Kisukuma inaita nzobe. Haleluya. Akaamua kumtumia nzobe aweze kusema badala ya kusema naye. Mungu kusema na nani? Na Balaamu. Akaamua kumtumia punda aseme na nani? Na Balaamu. Akamwambia wewe huoni kilichoko mbele. Si kwamba Mungu hawezi kumtumia mtu yoyote, anaweza kumtumia. Kwa hiyo usiwe na kiburi kwamba umeinuliwa sehemu fulani, kwamba wewe ndio kila kitu. Hapana. Mungu anaweza kuinua jiwe na likasema. Mungu anaweza kuinua mtu ukakutisha na ukakatisha njia. Mungu kumbe ameshasema na wewe. Sio kama unaelewa. Mungu anaweza kutumia chochote kusema, kufikisha ujumbe. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi ni kwamba amekuamini, anatamani kuona matokeo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akulazimishi kufanya jambo. Mungu akulazimishi, bali anakusogeza karibu na jambo ili upate kutenda kwa sehemu yako, ili vitu vipate kutokea. Mungu hakuna mtu atakuja, hey, fanya, fanya, fanya. Hapana, hapana. Mimi kama ni wewe umemu experience hivyo ni sawa. Tusihukumiane. Lakini mimi ninachokijua, Mungu hakulazimishi. Ila anachokifanya anakusogeza. Anakusogeza.
Unaona unaanza kuona naweza kuhubiri. Naona unaanza anakutanisha na kule kwetu anaita mtali tainya. Wakimaliza kuita anakusogeza na kwa mtali tainya, anaanza kukuweka kwenye idara, anakuchomeka kwenye idara, wanakuchomeka kwenye idara. Jamani, kule Usukumani tuna mambo yetu, haleluya. Kuna mambo yetu, tuna vitu vyetu. Kwa msituhukumu huku Uchagani. Haleluya. Mtu ache sisi huko huko na injili iendelee. Sasa anachokifanya anakusogeza kwa mama, anaanza kukufundisha zile sijui zinaitwaje, unaanza kujikuta na mwisho wa siku tunakukuta madhabahuni. Sijui kama unanielewa. Anaanza kukutanisha na Pastor Dennis, anakupeleka. Pastor Dennis nishawahi kumkuta anafunga. Haya, alikuwa anakuja hapa MTBC, brother, Mungu akubariki sana. Alikuwa anakuja MTBC mpaka mama akamwambia, "We mwanangu, hebu punguza mfungo." Sasa anakutanisha na watu kama hao. Ulikuwa unapenda kula, hautapenda kula tena. Utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta tu unakuwa na wanakuambia vipi siku hizi unafanya balance diet? Unaambia hapana, kuna namna. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakusogeza, akulazimishi, anakusogeza. My dear friend, my brother, kuna namna. Kuna namna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe cheka lakini ibada inaendelea. Amina. Usisahau kwamba ibada inaendelea. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tuanze na mstari wa kwanza. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Watu bado wanawaza Pastor Dennis alikuwa yukoje? Wewe usiwaze Pastor Dennis wa miaka ile. Wewe unamwona Pastor Dennis wa sasa. Na baba nimefurahia, wacha nizungumze. Nitakuwa nimeropoka. Nimefurahia kuona baadhi ya washirika ambao tumekuwa nao walikuwa wanamjua Pastor Dennis, brother bro, sijui ni aje Dennis. Juzi kuna mshirika nimekutana naye anamwambia, "Ndio baba, nilifurahi sana." Haleluya. Hey! Nilienjoy mno, yani yeah. Hey, nikasikia sawa baba. Yani, yes. Nilienjoy sana. Huko mbali ningekugongea tano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 23. Wakati tunaenda huku tunarudi. Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nataka nikwambie hapa, ili neno, unaweza ukalala njaa na wakati Bwana ni mchungaji wako. Usije kataa hii. Haleluya. Si haujanielewa. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaweza ukapungukiwa na njaa ikakupiga na wakati Bwana ndiye mchungaji wako. Kwa sababu gani? Twende mstari wa pili. Angalia kitu kinachoelekea. Kinachoelekea. Anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza na kando ya maji ya utulivu uniongoza. Ni sahihi kabisa. Lakini angalia kitu anachokisema hapa, katika majani ya mabichi unilaza. Mimi nizungumze kwa, ningekuwa Muhaya ningeizungumza kwa Kihaya kwamba kwa kweli mimi nina experience ya kuchunga kondoo na mbuzi. Nina experience. Namshukuru Mungu, nyecheka tu. Namshukuru Mungu alinianzishia kuchunga kondoo wa baba yangu na mama yangu, na nili mbuzi wa baba yangu na mama yangu, nikaona usumbufu wa mbuzi, lakini ashukuriwe Mungu akanibadilisha mwelekeo, akanipa kuchunga kondoo wa Bwana. Haleluya. Na sasa hivi nachunga kondoo wa Bwana. Niwaone kondoo wa Bwana, sio wewe. Wapo Katoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina uzoefu wa miaka kadhaa ya kuchunga kondoo. Hakuna mchungaji anapeleka kondoo au ng'ombe anafikisha kwenye majani alafu anaanza kuwapiga kula kula kula. Hakuna. Yeye anachokifanya anawasogeza katika majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anawasogeza. Anawasogeza. Ni kazi yao, ni jukumu lao kula ama wasile. Sasa hapa Bwana anaweza kuwa mchungaji wako amekusogeza katika huduma, na hiyo huduma ndio ina provision zake, lakini ukashindwa kufanya, utalala njaa. Mungu amekuita katika kutandawaa, haujataka kutandawaa, na huko ndio kuna bless ya mume wako. Wakati unamhubiria anakuja kanisani, mara inakuwa hivi na hivi, anatoa na posa, maisha yanaendelea. Wewe umekataa, utabaki hivyo hivyo. Na Bwana unanena kwa lugha shetere basora basha, yote unanena kabisa, na bado unalala njaa. Kwa hiyo Bwana anachokifanya anakusogeza karibu. Ni wewe, ni jukumu lako kula. Akiamua, akiona appetite ya kula hakuna. Mimi ninafuga nguruwe, tunaenda tunatafutia ladha Haleluya. Tunachukua pigi mixer na pigi booster, sijui vitu gani, tunachanganya ili wapate appetite ya kula. Sasa katika masuala ya kimungu ndo anakusogeza, tunaleta event. Haleluya. Tunaleta jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote tukusogeze uweze kupata kitu. Hello. Hey. Amen. Sasa amen. Sasa sijajua umesherekea kwa kunielewa. Hello. Iwaingia. Basi dakika si zimeshaisha. Wameielewa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dakika 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anakusogeza karibu ili ule chakula. Tunaposhindwa kupata appetite ndio tunaanza kukupa vile vitu. Event, vitu vya kiroho, tunakuencourage, tunakufuatia, tunakupigia simu, sijui vitu gani. Mwisho wa siku tunajikuta na wewe umerudi. Unaporudi Bwana anakuwa mchungaji wako, upunguki kila kitu. Sasa wewe endelea kutiripu kama umeme. Endelea kutiripu tu. Wewe endelea kutiripu kama umeme. Hivyo hivyo. Haleluya. Sasa ili Mathayo 6:25. Watu tunatumia maandiko vibaya. Tunatumia maneno ya Mungu vibaya. Angalia hapa. Anasema usijisumbue kwa neno lolote, sijui vitu gani, ndege hawapandi wala hawafanyi. Twende taratibu. Anasemaje? Kwa sababu hiyo nawaambia msijisumbue, msisumbukie maisha yenu, mule nini, mnywe nini, wala ni miili yenu wavae nini, maisha ivae nini maisha je? Ndio maana niliomba mtu anisomee. Haleluya. Haleluya. Si mnasoma wenyewe hapo? Tuendelee hivyo hivyo. Sasa haleluya. Amen, amen. Hiyo hiyo. Nimekwambia kanda ya ziwa tuna mambo yetu. Haleluya. Na wewe unayeniona hivi, ashukuriwe Mungu na askofu na kanda ya ziwa. Ukinicheka mimi, umemcheka na askofu. Halo. Sasa anapozungumza kwamba msijisumbue mle nini mnywe nini, hapo walokole ndio tumeferi hapo, ndio tumebaki hapo. Tunahisi tunapookoka ni sheke tereba, hakuna cha kazi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hazungumzi kwamba usifanye kazi, hazungumzi usiende kutafuta kazi. Oh, mara pastor hujui mistari inaendelea, ndege wa angani hawapandi wala hawavuni. Naijua, lakini nataka nikwambie neno moja, hakuna ndege anayekaa kwenye kiota. Hakuna ndege anayekaa kwenye kiota. Asubuhi anaamka anamshukuru Mungu, anajua nani, anajua neno la Mungu, analijua. Anajua ni Mathayo sura ya 7 inasemaje? Mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa. Asubuhi na mapema ndege anaamka na kuanza kuomba na kuanza kumshukuru Mungu. Akimaliza akai kwenye kiota aletewe, anaanza kutoka, anafanya movement za kutafuta ngoya, amelima mchele, lazima nile. Haleluya! Wewe ujasiri huo wa kukaa ndani unautoa wapi? Unautoa wapi? Unaomba tu, tafuta. Tumepelekwa umenivuruga asubuhi wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenivuruga sana. Amesema vitu vitatu katika nini? Katika maombi. Akawa ametembelea kwenye hili andiko. Akasema Pastor Ben, sasa nitahubiri nini ukimaliza? Haleluya. Unapoomba, hatua inayofuata ni kutafuta. Toka kwenye kiota, toka kanisani. Ni kweli umekuja hapa, tumeomba, tumeimba, tumefanyeje? Kinachofuata kahubiri Injili. Tafuta washirika, tafuta kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unabaki tutatandawa. Baba, kuna watu tutatandawana watabaki hivyo wakiwa wametandalaza hivyo, kwa sababu walivyolipokea hawa watu ni sawa na yule aliyosema. Yesu akatolea mfano akasema ni yule anayelipokea neno la Mungu akalifanyia kazi, akaliweka katika matendo, ndio linazaa matunda mengine 100, mengine ngapi, limedondoka katika udongo mzuri. Nataka niwaambie kuna watu neno hili lidondoka kwenye ukame, hawatazaa kwa sababu umekaa kwenye kiota. Hakuna ndege anakaaga kwenye kiota. Ataenda kaya, ataenda wapi, atakula. Pastor sasa atamfukuza kwenye mahindi, anajua Pastor Dennis sasa hivi atakuwa wameosha vyombo pale kanisani, lazima nitakuta ukoko. Anapambana mpaka anashiba. Wewe hiyo ujasiri unautoa wapi ya kukaa kwenye kiota? Halo. Tunaenda kutandawa katika jina la Yesu. Mnanielewa nyie watu?
Mnanielewa nyewe watu? Amen. Naomba nimalizie Pastor Dennis hapa. Vitu havitokei isipokuwa vinasababishwa kutokea. Ezekiel 37, Ezekiel 37 mstari wa 7. Vitu havitokei isipokuwa vinasababishwa kutokea. Basi nikatoa unabii, Ezekiel 37:7 anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa, hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mishindo. Hiyo ni Ezekiel 37. Ezekiel Mwanzo 30:38. Anasema akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kuwanyweshea maji. Utaenda kusoma, najua hapa uzuri wote tuko na Biblia zetu. Maana yangu ni nini? Vitu havitokei, kutandawaa kutokei hivi hivi pasipo sisi kwenda kutandawaa. Mungu amekwisha kupa hekima ya kufanya. Hakukuwepo connection ya kati ya miti na haya masuala ya mimba ya hawa wanyama. Hakukuwepo. Hakuwepo connection ya kuiambia mifupa iwe na uhai ikawa na uhai. Inakuhitaji wewe kucheza katika nafasi yako. Na ndio maana nikakwambia Mungu anakusubiri ufanye. Amekwisha weka kitu cha kimungu ndani mwako. Ameshaweka kitu kizito, anachokusubiri ni wewe ufanye. Tunaona Ezekiel anaanza kutabiri, anaanza kutamka, vitu vinatokea, uhai unatokea. Natamani na wewe pale ulipo katika mtaani kwako, haijalishi vitu vimekufa kwa namna gani, anza kutamka, anza kusema, anza kutamka, anza kusema, maana Mungu amekupa neema, maana Mungu amekupa kibali, maana Mungu amekupa kitu cha tofauti. Praise Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nenda katandawae katika jina la Yesu Kristo, na tutaona mimba zikitungwa katika wanyama wako. Muulize Yakobo alichokifanya katika jina la Yesu. Asante.
Amen. Weka makofi kwa Yesu.
Amen. Baba asante.
Si mnaliona jembe langu la katoro ile? Mnalielewa?
Na uongozi.